Waligani mpenzi mtazamaji, nadhani tangu siku ya juzi tumekuwa tukikuletea interviews na familia ya Baba Anjera na Mama Anjera kutokana na hali ya mgogoro ambayo inaendelea baada ya Baba Anjera kumwacha Mama Anjera na kwenda kumuoa mwanadada ambaye ni mwigizaji mwenzie, mchekeshaji anaitwa Fei Momo. Hii imekuwa story kubwa sana mitandaoni. Leo asubuhi tumepokea simu kutoka kwa mtu aliyejitambulisha kuwa yeye ni kaka yake Mama Anjera na ana jambo ambalo anataka kuzungumza juu ya hichi ambacho kinaendelea kati ya dada yake na mume wake Baba Anjera. Sasa tumekuja kumuona kiongozi huyu hapa. Tumeamua pia tuje, maana amesema yeye ni mwanafamilia, ili aweze kutuambia ni nini ambacho anakijua na nini ambacho anatamani kuzungumza nasi hadi ameamua kutuita. Kaka, mambo vipi?
Bana poa kabisa. Sijui mnaendelea.
Kama kawa.
Fresh kabisa kaka.
Shwari.
Poa poa.
Okay. Umetupigia simu ukatuhitaji tuje tuzungumze na wewe ulivyojitambulisha kuwa wewe ni kaka wa Mama Anjera. Nadhani umeona yote ambayo yanaendelea, ndio sababu ukatuita. Tumeitikia wito na tunatamani kujua jambo lolote kutoka kwako kuhusiana na haya ambayo yanaendelea.
Jambo ambalo kwanza mimi nilimind nilivyoona mambo ya familia na kaa mtandaoni. Kwa sababu unajua Baba Anjera pia sisi tumemvumilia mambo mengi kama familia.
Ndio.
Anakuja sometime kalewa, anaongea vitu visivyofaa, anamshtumu vitu ambavyo hajavifanya mwanamke wake. Kwa hiyo sisi kama familia hatukupenda. Na hichi kitu mimi hata pia nilikumind. Nikaona sasa mtangazaji, nikaona mtangazaji na kwenda na vitu kama hivi anavipublish kwenye mitandao, ni mambo ya familia, ingetakiwa familia ndio izungumze.
Mimi tena.
Familia na viongozi, kuna wazazi, kuna wajomba, kuna makaka, kuna nani. Lakini sasa eti swala kwamba mtu anagombana na mzazi mwenzie, mambo yanaenda kuwa public kwenye mitandao, maana yake mimi kwa kweli sikupenda. Na ndio maana wewe kwa sababu nakufahamu nikakupigia simu, bwana kuna hiki na hiki na hiki mimi sijapenda, ningependa kiishie hapo. Kama kuna changamoto zingine ningeomba familia izungumze, sio kuzungumzia mitandaoni.
Ndio.
Naam.
Lakini wale unajua ile ni familia ya wasanii. Dada yako ni msanii anafahamika na mume wake pia ni msanii, na tulivyoona wao wenyewe wameanza kuyaleta mitandaoni kabla ya sisi, kwa sababu tuliona Baba Anjera ameanza kujiposti na mke wake mpya, tukaona pia dada yako ameanza kuposti video clip analia, ndio sababu sisi tukaamua kuwatafuta ili tujue nini kinaendelea. So kama utakuwa ulini mind, nahisi hapo kakaangu utakuwa umeni mind bure.
Sasa ngoja nikuelekeze kitu kimoja kirahisi sana.
Ndio.
Baba Anjera ni bonge la msanii, ni bonge la comedian.
Ndio.
Tukiachana na kwamba ni mlevi na nini, lakini karakta yake anaivaa vizuri.
Ndio.
Sasa mimi nilichokuwa nashangaa kwamba hauwezi ukamuona mwanamke, yani ni dem ana thamani kuliko mkeo. Kwamba ukasema kwamba eti mimi nimemnunulia gari Fei, mke wangu mimi siwezi kumnunulia gari kwa sababu hana hadhi hiyo. Yaani ile mimi sikupenda kile kitu. Alafu hivi vitu pia unajua vinakaa kwenye mitandao vinadumu, kwa sababu mtu kama umeshazaa naye na unasema kwamba huyu mwanamke nilizaa naye sio bora, siwezi kumpa gari, lakini huyu dem ni bora, nampa zawadi hii. Vile vitu vinakaa kwenye mitandao, watoto wanakuwa wanakuja wanaona, kwa sababu mimi sijawahi kuona kama kuna mama mbaya. Kwa mtoto atakapokuja kukua kuta vile vitu kwamba baba kumbe alikuwa anamshutumu mama ni mbaya kuliko Fei, wakati Fei hajazaa naye, maana yake ile pia anajaribia yeye maisha ya mbeleni.
Ndio.
Kwa sababu kwa haraka haraka hapa kuna vitu viwili ambavyo inabidi Watanzania wavielewe. Pale kuna Mama Anjera na kuna Fei Matako, ambavyo inamuona si ana matako ana shape, si unaona kama Fei Matako. Kwa hiyo kuna Mama Anjera na Fei Matako. Hivyo ni vitu viwili tofauti ambavyo hata ukivielezea mtu anaweza kwamba huyu Mama Anjera, huyu Fei Matako, unaona kabisa kwamba bado pia Baba Anjera kiakili hayuko sawa. Na vile kama kule kwa mwanamke, huyu mwanamke wake mpya kama amefata amani na maisha, nitamuona yuko sawa.
Sawa.
Ila kama amefata matako na uzuri, yule anaenda kufeli. Mimi ndo ninachokiona.
Wewe kama kaka mtu, ina maana tangu yote haya yameendelea, kama unavyosema kwamba mlitakiwa kukaa kuzungumza vitu vya familia na nini, wewe kama mtu ambaye uliona yote yanaendelea, ina maana hamjawahi kukaa mkazungumza kama familia?
Unajua mimi Baba Anjera namfahamu na ananifahamu, lakini hatujawahi kuwa washikaji. Na niliweka mipaka kwa sababu mtu anapokuwa anatembea au kamuoa mdogo wako au dada yako, lazima kwa mwanaume unajitambua uweke mipaka.
Ndio.
Hamwezi mkazoeana mkawa close sana. Kwa sababu kama akaweza kumvunjia heshima mkewe, maana yake mimi kama tungekuwa tupo close, ananijua mimi sana, sangenivunjia heshima na mimi pia.
Ndio.
Kwa hiyo ni kama mimi niliona kabisa kwamba huyu jamaa natakiwa niweke mipaka naye. Na ndio maana hata haya yamekuja kutokea, mimi nilivyoona anaendea mitandaoni, mimi nikawa nimemind na nikakupigia simu, bwana hichi kitu ningeomba kiishie hapa, sitaki tena kukiona ukioji vitu, kama kuna shida Familia iweze kuzungumza, kwa sababu kuachana sio shida. Kuna mipaka, kuna principle, kuna sheria zitafuatwa kama ni kulea mtoto, kama wao wataamua kurudiana ndio wameachana forever, sio shida. Watu wengi wameachana na wazazi wenzao na maisha yanaendelea.
Ndio.
Ila tu ile kumkashfu mzazi mwenzio mitandaoni, kile ndio kitu ambacho mimi sikukifurahia wala sikufurahishwa nacho.
Kwa hiyo wewe uko tayari kwamba dada yako kama kuachika aachike kwa amani?
Hilo mimi siwezi kulizungumzia, lakini mimi sijapenda aachike. Ila nilichokuwa ninahitaji tukae tuzungumze, kwa sababu tu hata kama mtu haachi tu kama vile mtu umetupa kipasa ile sehemu kwamba umekitelekeza, no.
Ndio.
Mtu ambaye umezaa naye kuna jinsi ya kuachana naye. Ikiwa tayari nyinyi mmeshakuwa familia. Kwa hiyo itafika stage sasa hata mtoto ana tatizo tunashindwa kumpigia simu kwa haya yanayoendelea. Ila kama tutazungumza vizuri, maana yake yeye anaweza akaja akamuona mtoto, kama kuna shida akaambiwa, lakini kwa yanayoendelea maana yake unashangaa siku moja akaja, si tukamtia hata vibao, tukamwona kwamba ni mwendo wazimu hajitambui, tukapiga makofi kwa haya ambayo yanaendelea.
Unaweza ukamtia makofi.
Inawezekana kwa sababu mtu kama hajitambui unampiga vibao kidogo, unamweka akili sawa. Yaani kumpiga vibao maana yake unamchangamsha kidogo, unajua sio kwamba nenda nikae kwenye mstari.
Ndio.
Kuna vitu haviko sawa.
Mama Anjera amefika hatua amelazwa, anatuambia yeye mwenyewe mpaka sasa hivi hali yake haijawa vizuri. Anaye clear bill ni nani?
Ni familia kwa kweli, alishirikishwa akaambiwa bwana kuna tatizo hili na hili na hili. Lakini majibu yake anaona kama anasumbuliwa. Kwamba bwana niachieni mimi sasa hivi nina maisha yangu na mwanamke wangu mwingine. Sisi tukamwambia sawa, kwa sababu sisi tunampa pia taarifa kama mzazi mwenzie. Unajua mapenzi huwa hayaingiliwi. Hatuwezi kujua kwamba wao kinachowagombanisha sana ni kitu gani, kwa sababu kuna vitu vingine ni vya ndani vya kwao wao.
Ndio.
Na hata tukisema tuzungumze na ndugu zake na baba Anjera, utamuona kwamba ndugu yao yuko sawa. Tunachokitazama sisi kwamba kwa nini haya mambo nenda kuyapublish kwenye mitandao. Kwa mfano sasa, yule mwanamke wake anayemuita Fei, si unamuona Fei Matako, wakaachana kesho asubuhi, atazungumza nini? Kwa sababu yule Fei hajamuumba yeye kwamba anaweza akamcontrol kwa kila kitu, no. Kuna wanawake tushawaona wana mashape makubwa, wakawa na watu wenye hela na vile vile kuja wakawasumbua. Mimi sizungumzii kwamba yule Fei yeye ni mzuri kuliko mama Anjera, no, hicho siwezi kukizungumzia sababu uzuri wa mtu anaujua mtu.
Ndio.
Mimi kwa sababu pia nina mke, yani unapokuwa una familia na una mke lazima utakuwa kuna respect ya kuweza kuzungumzia ndoa. Yani huwezi kushauri ndoa kama haujawahi kuwa na mke.
Ndio.
Kwa sababu hata tendo la ndoa, ukisikia mtu anafanya tendo la ndoa kama hajaoa, lile sio tendo la ndoa, ile ni zinaa.
Ndio.
Ndoa inazungumziwa na watu ambao washie kufunga ndoa au wanaijua ndoa, ndio wanaweza kuzungumzia ndoa.
Ndio.
Sasa yeye anakaa maskani na washikaji zake, wameshakula vitu, wamekula pombe, wanaanza kushauriana. Huwezi kushauri maisha ya ndoa kama hujawahi kuishi na mwanamke. Umeelewa?
Ndio.
Na hata yule Fei pia anaonekana kiumri pia bado mdogo, hajajua changamoto, hajajua maisha. Mimi naamini kama yeye angekuwa ana mtoto alafu akatelekezwa, angeweza kuelewa kwamba kwa nini mwanamke mpaka kalazwa analia.
Yeye amesema alie tu, yeye anaona ndo vizuri anavolia kwenye mitandao.
Narudia tena, hekima ya ndoa anaijua mtu ambaye aishaolewa au ameoa.
Alishaolewa huko. Ndio.
Haya mambo wangeweza kumshauri watu ambao wameoa au kuolewa, angeweza kuwa na hekima hata majibu yake. Yaani hayo majibu ni majibu ya watu wamekaa maskani wakadiskasi, bwana mimi ninavyoona, achana naye, mtoto mzuri hivi na hivi na hivi na hivi. Ndio maana nikasema kama kule kafata amani na maisha yuko sawa, ila kama kafata shepu na uzuri atakuja kufeli.
Lakini mlishawahi kuwa na ripoti before za tabia labda za Mama Anjera anazofanya labda kwa mmeo ambazo hapendi mume?
Unajua huyu jamaa toka kawa star, naweza nikasema kuna tabia pia zilianza kubadilika, watu walivyomjua wakawa wanamcheki wanawake tofauti tofauti, kwamba hili sio tukio la kwanza. Alafu pia unajua huyu jamaa amejulikana kwa jina la Baba Anjera, maana yake kabla ya kupata mtoto hajawahi kuwa star.
Ndio.
Kwa hiyo huu sisi tunamtambua kama baba nani? Baba Anjera.
Anjera. Yeah.
Kwa hiyo ukiangalia kwamba inawezekana kwamba huyu mtu aliyekuwa naye pia amesababisha yeye yuko pale,
Amechangia kwa kiasi kikubwa yeye.
amechangia kiasi kikubwa, jamaa yuko pale. Ndio maana anajulikana kama Baba Anjera.
Ndio.
Hajulikani kama Samsoni sijui wa Delila, wala hajulikani sijui kama nani nani.
Ndio.
Anajulikana kama nani? Baba Anjera. Kwa hiyo anatakiwa atambue kabisa kwamba inawezekana kumbe Mama Anjera ndo amefanya mimi nimekuwa Baba Anjera na niko pale.
Ndio.
Maanake kama anamkataa mwanamke, anamkataa na mtoto, maanake inabidi atafute sasa jina jingine tena tumtambue kwa vingine.
Lakini mtoto si bado wa kwake?
Kiongozi, unajua uje kuona mtoto anaitwa jina la kwanza la kwake, lakini la pili linatoka kwa mjomba au kwa babu.
Kwenye familia ya mama.
Mnachotaka kufanya ndio mnachotaka kufanya.
Sasa kama atakuwa hana busara, hawezi kupewa mtoto. Yaani kinachomfanya mtu aweze kutambulika kama mzazi ni busara na hekima, kwamba yule ni mwanae, anamlea, anatambua na anahusika na matatizo yote ambayo mtoto anakuwa nayo.
Ndio.
Wakihusika wajomba, manake yule mtoto anakuwa ni wa familia ya ukeni, ya nyumbani.
Ya nyumbani ya.
Kwa hiyo kinachofuata hapo sasa ni wewe kujitambua ili mtoto awe wako, kwa sababu tunafahamu watu wengi wana wazazi wenzao, lakini wanawasomesha, wanawalipia ada, wana participate mambo yote.
Sawa.
Ikitokea sikukuu, sherehe, matatizo, misiba, watu wanashirikiana.
Ndio.
Hizi kashfa zinamfanya mtu aweze kutafuta njia mbadala ya kuweza kulea mtoto wake na kuanzisha maisha yake. Sasa atakapoamua kulea mtoto wake na kuanzisha maisha yake, kinachofuata ni kwamba mtoto yule utakuwa una haki naye. Sinaeleweka lakini?
Ndio.
Ewa.
Kwa hiyo wito wako wewe kwa Baba Anjera ni nini? Ni upi?
Baba Anjera tukiachana na pombe inabidi ajitambue. Kwa sababu watu wengi wanakunywa pombe, lakini mimi ninachokihitaji ajitambue. Umenielewa? Kwa sababu unajua kuna vitu unaweza ukavizungumza sasa hivi ukaona wewe kwa sababu upo kwenye piki, una trend, uko sawa. Ila watu wenye akili timamu wanasema kwamba huyu jamaa kama ndo amezungumza hivi, usitaki kufanya naye kitu hiki. Umenielewa? Kwa sababu kinachomfanya mtu anatambulika kama ana akili au hana akili ni maneno anayozungumza, jinsi anavyoonekana, jinsi anavyovaa na watu wanaoonekana nao. Kwa kama sasa hivi utazungumza vitu visivyofaa, vinaenda vinabomoa status zako nyingi sana.
Ndio.
Si unanielewa?
Ndio.
Ewa.
Kwa hiyo wewe ndio unaenda kwa jina la Uncle nani?
Bana, mimi naitwa Komi. Hilo ndo jina langu maarufu. Wananifahamu kwa jina la Komi. Ni hivyo.
Okay. Mjomba, hivi baada ya yote kutokea, unahisi nini ambacho kitafuata?
Kitakachofuata sisi nadhani ni kuangalia kwanza afya ya Mama Anjera baada ya kutoka hospitali, atakuwa yuko vipi. Kingine unajua pia binti sasa hivi yupo kwenye umri wa shule. Kwa hiyo ni lazima tukae sasa kama familia tuangalie bwana, kama jamaa anamhitaji mtoto kumhudumia, amhudumie. Kama anahitaji mtoto kumhudumia, basi tuangalie sisi kama familia tutafanya kitu gani mtoto aweze kupata haki zake za msingi.
Sawa sawa.
Lakini ambacho mimi nilikuwa sijakipenda ni hizi habari kukaa kwenye mitandao kwamba mtoto anaona mama yake anakashifiwa, kwamba mama yake hana uwezo wa kufanyiwa vitu vizuri. Hicho ndio kitu ambacho mimi sikukipenda.
Sawa sawa.
Na
Basi mjomba, sisi tukushukuru kwa muda wako. Nadhani kama kutakuwepo lingine basi tutarudi kuja kuzungumza zaidi.
sawa sawa, tuko pamoja.
Haya.